Ndugu yangu, karibu kwenye hii episode. Na kwenye hii episode tutazungumzia jinsi ya kuanzisha biashara bila mtaji. Okay? Now, maneno mengi waga sio kitu kizuri. Ukiongea sana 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 sana, watu waga wanaona kama wewe unaongea sana. Lakini tuseme ukweli, okay? Yale mahesabu ambayo waga tunayapiga Twitter au tunapiga yale mahesabu ya kilimo cha matikiti, mara nyingi waga hayafanyi kazi kwa sababu conditions za kilimo waga ni ngumu sana. Physical conditions za kilimo. Hakuna ceteris paribus kwenye kilimo. Unakuta mara mvua haijanyesha, mara sijui nini, mara kuna sijui, kuna vitu vingi sana ambavyo lazima vitu viwe sawa, vitu kama 1000 lazima viwe sawa ili yale mahesabu tunayoyapiga Twitter yafanye kazi. Okay? Lakini kwenye hii episode nataka nikupe njia ambayo mimi nimeitumia kuanzisha biashara kadha wa kadha. Nilivyokuwa chuo mwaka wa kwanza, mimi nilikosa mkopo chuo, nimesoma bila mkopo. Kwa hiyo nikafanya biashara nyingi tu, nyingi tu, na nitakuelezea humu ndani, lakini pia nimeshazitaja sana hapa YouTube. Lakini nataka nikuelezee kwamba hii njia huenda isifanye kazi kwako, lakini kuna vitu ambavyo utajifunza ambavyo mimi nimejifunza ambavyo nina uhakika 100% vitakusaidia wewe kwenye kuanzisha biashara yako. Sasa kabla hatujaingia kwenye video, nataka uniruhusu mimi nifanye vitu viwili. Cha kwanza, nitawasha hii taa. Kitu cha kwanza. Cha pili, nitachukua hii glass nitaijaza maji ya kunywa pale, alafu nitaweka hapa, alafu nitarudi hapa tuzungumzie hizi biashara. Okay? Now, usiende mbali. Don't, wanasema don't touch that dial, ndo wanavyosema. Ili nisikupotezee muda, nataka hii video isiende zaidi ya nusu saa. Kwa hiyo, hey Siri, set a 30 minutes timer. Thank you baby. Sasa nataka tuzungumzie nature ya biashara. Tukishamaliza kuongelea nature ya biashara, nataka tuzungumzie kitu ambacho wewe unaweza ukafanya kama biashara. Sikupangii biashara ya kufanya na sikuambii kitu gani cha kuuza, lakini nitakuonesha jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza kitu cha kuuza na kweli kikanunuliwa. Okay? Now, ningetumia presentation, lakini nitaandika hapa. Na nikiandika hapa hautoona, lakini nitaongea tu vitu utanielewa. Okay? Now, sasa hivi teknolojia zimerahisisha mambo. Sasa hivi unaweza ukaanzisha biashara na ukafanya hiyo biashara ukiwa nyumbani. Unaweza ukaanzisha biashara ukiwa nyumbani. Wewe unachohitaji tu ni kuhakikisha kwamba kuna kitu ambacho either unauza au huduma unayotoa au unatoa msaada kwa watu fulani na wanakusaidia na kutokana na huo msaada ile convenience unayowasababishia wanakulipa, kwa sababu bila wewe usingepata ile convenience. Kwa hiyo either uuze bidhaa au utoe huduma au usaidie watu kutatua changamoto. Nani ananitext? Yakawa mchumba hapa. Najua hichi ndo kipindi cha ku, hapana. Sio mchumba, ni mteja. Mteja wangu. Okay. Now, sasa tuanze kuzungumzia haya mambo, okay? Mimi nilivyokuwa chuo mwaka wa kwanza, kwa kuwa nilikosa mkopo, niliamua okay, naweza nikauza nini? Naweza nikaleta kitu gani sokoni ambacho mtu anaweza akanunua alafu mimi nikapata faida. Kwa hiyo nikaangalia okay, naweza nikatengeneza nini? Nikaanza kutengeneza sabuni za maji. Okay, nikiwa chuo hapo mwaka wa kwanza nikaanza kutengeneza sabuni za maji, nikawa nauza pale cafeteria pale SUA, nimesoma SUA. Nikaanza kuuza pale kwenye cafeterias, nikaanza kuwauzia wanafunzi wenzangu, nikaanza kutangaza darasani, watu wakawa wananunua sabuni na nikawa napata faida. Hiyo biashara ya kwanza. Biashara ya pili, nilianza kuuza baga. Hizi baga. Sio pizza, baga. Naziita baga lakini ni burger, si ndio? Tusiende huko kwenye mambo ya semantics na matamshi. Okay? Lakini nikaanza kuuza hizo sandwiches, okay? Nikauza zangu sandwich, nikawa natengeneza faida.
Na sikuwa mimi ndo nayetengeneza zile baga. Kwa hiyo nilichokifanya, nilikuwa naenda restaurant, kuna restaurant pale Morogoro mjini walikuwa wanatengeneza baga, nikaingia nao makubaliano, nikamwambia sikiliza, mimi kazi yangu itakuwa kutafuta wateja. Nitatafuta wateja, alafu nitakuwa nakuja kutafuta hizi baga na naziuza kwa shilingi 5,000, na kwenu kwa kuwa nyinyi mnaziuza shilingi 3,500, nataka mniuzie shilingi 3,000. Kwa hiyo mimi kwenye kila baga nitakuwa natengeneza shilingi 2,000. Kwa hiyo kazi yangu mimi kubwa itakuwa kupata wale wateja. Okay? Kwa hiyo nikawa nikipata wateja kwa siku nakusanya ni oda ngapi, namtuma bodaboda anaenda anachukua. Kwanza nawapigia simu nawaambia nimepata oda 6, nitengenezee oda 6, nawatumia pesa kupitia M-Pesa, wanatengeneza zile baga, namtafuta bodaboda namwambia sikiliza, kaa standby, bodaboda anakaa standby. Wakinitafuta wakaniambia ziko tayari, namtafuta bodaboda namwambia akazichukua, anaenda anazichukua, anazipeleka sehemu fulani ambapo pale Morogoro karibu na SUA, kuna sehemu inaitwa Seto Juice Point. Ni sehemu ambayo sisi wanafunzi wa SUA tulikuwa tunaenda pale, na sasa hivi hiyo sehemu bado ipo na bado inafanya kazi vizuri. So tunaenda pale tunakaa, mtu ambaye anataka baga yake inakuwepo tayari ishafika, anaenda anachukua, anakula baga yake na anakuwa ashanilipa. Okay? Kwa hiyo hiyo biashara mimi nilikuwa nguvu yangu nayoweka ni kuunganisha hizo biashara tatu tofauti. Okay? Kuna pale Seto Juice Point, kuna huyu bodaboda, kuna ile restaurant. Kwa hiyo mteja wangu akija kula baga pale kwenye Seto Juice Point, ananunua pia labda na juice na nini. Kwa hiyo wale Seto Juice Point walikuwa wanafaidika kwamba nilikuwa nawaletea wateja ambao ni wa uhakika wa kununua juice kwa sababu si ana baga pembeni. Okay? Yule bodaboda nilikuwa namlipa kwa sababu kwenda Morogoro mjini kunitafutia zile baga zangu na kuzileta pale Seto Juice Point, nilikuwa namlipa shilingi 2,000. Kwa hiyo unakuta kama hiyo siku nina oda 10, ina maana natengeneza mimi 20,000, alafu yule namlipa shilingi ngapi, nakuwa nimetengeneza shilingi 18,000 kwa siku. Okay? Now, mimi sio kama nakushauri utengeneze hiyo biashara. Of course unaweza ukafanya, lakini nataka nikuoneshe biashara kubwa zaidi ambayo wewe unaweza ukafanya. Especially kama wewe ni kijana ambaye tuseme umemaliza chuo, una degree, una potential kubwa sana ya kuanzisha biashara. Okay? Now, hiyo sio biashara pekee yake ambayo nilifanya. Lakini pia nilianza kufanya graphics design. Nimeanza kufanya graphics design nikiwa chuo mwaka wa kwanza, nikawa na, kama kukiwa na event, kama kukiwa na mechi pale chuo, mimi ndio natengeneza zile poster za chuo pale, zile poster sio za mpira, sio poster za nini. Kama kuna mtu anataka atangaze biashara yake mtandaoni na anataka poster, alikuwa ananitafuta mimi. Poster moja nilikuwa natengeneza kwa shilingi 5,000 mpaka 15,000 mpaka 20,000 mpaka hadi 50,000. Lakini pia nilikuwa nafundisha graphics design. Kila session nilikuwa nalipa shilingi 100,000 session moja. Lakini nataka hapo hapo nahisi tumeelewana kwamba it's possible wewe ukaanzisha biashara bila kuwa na mtaji. Na hapa pote hakuna sehemu ambayo mimi niliweka mtaji wangu. Sasa nataka nikuoneshe kitu ambacho wewe unaweza ukafanya. Tena nataka nikuoneshe jinsi ambavyo wewe unaweza ukafanya zaidi ya mimi nilivyofanya. Okay? Ngoja nitafute page ambayo ni empty page. Kwa sababu empty page inanisaidia mimi. Na sio kwamba eti naenda kuandika kitu cha maana. Nitakuwa tu nafanya fanya hivi vitu ambavyo hata havi make sense. Nataka tu akili yangu nipange mafaili kichwani. Okay? Tuanze kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ni kwamba unabidi utambue kwamba nyakati zimebadilika. Okay? Nyakati zimebadilika na zimebadilika in our favor. Sisi vijana sasa hivi ni kama tuna bahati sana kuzaliwa hichi, kuwepo alive hichi kipindi. Okay? Kwa sababu nyakati zimebadilika, lakini zimebadilika in our favor. Sasa hivi tuna internet speed kubwa sana, japo mitandao yetu inaanza kutuletea mambo ya ajabu. Unanunua bando halina speed. Hiyo ni changamoto, lakini kuna mitandao ambayo ina internet speed kubwa sana. Juzi niligundua, nilinunua bando, kuna mtandao fulani ambao sitautaja, ikawa inaniletea vitu vya ajabu, nikabadilisha. Sasa hivi mtandao wangu yani nikidownload kitu, yani nisipokipata ndani ya dakika 10, wananipigia odi hapa, wananiambia, "I say bro, kuna kitu nilitaka kudownload ila tunaona mtandao unakuchelewesha, tumekikuletea hichi kitu hapa." Yani wao wanakuja haraka haraka kuniletea hicho kitu. Kwa hiyo hizi nyakati ni nzuri sana kwa sababu sasa hivi unaweza ukanunua simu kwa bei ndogo sana, na hata kama hauwezi kuafford hiyo simu, unaweza ukachukua simu za mkopo. Kuna sehemu nimeenda juzi hapo nje, yaani Dar es Salaam vijijini huku, kuna sehemu unaenda unakopeshwa simu. Unanunua simu kwa shilingi 20,000, simu ya 600,000 unanunua kwa 20,000, alafu unakuwa unawalipa si kila wiki, si kila mwezi, shilingi ngapi, shilingi ngapi. Kwa hiyo yani ni kama wamefanya tuwe na convenience katika matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo tuna hizi ni nyakati nzuri. Okay? Kitu cha pili, Kitu cha pili ni kwamba kabla sasa hujaanza kutengeneza biashara yako mtandaoni, kuna vitu inabidi uvifahamu. Nature ya biashara. Okay? Nature ya biashara ni kwamba ili upate pesa ya mtu mwingine ni lazima huyo mtu umfaidishe au umuongezee, umpe kitu cha thamani zaidi ya ile pesa. Kwa mfano mimi kukuuzia hii notebook kwa shilingi 10,000, ina maana wewe unahisi kwamba hii notebook ina thamani kubwa kuliko shilingi 10,000, si ndio? Nikikuuzia haya maji kwa shilingi 500, ina maana wewe kwa huo muda unahisi kwamba haya maji yana thamani kubwa kuliko hiyo shilingi 500. Kwa hiyo tunabadilishana vitu vyenye thamani. Mimi nakuwa nahisi kwamba hiyo 500 yako unayonipatia ina thamani kubwa kuliko haya maji, labda kwa sababu nina maji mengi, kwa sababu kukiwepo na supply kubwa, kukiwepo na vitu vingi, hivyo vitu vinakuwa havina thamani zaidi. Okay? Kwa hiyo mimi nikikupatia maji afu kama nina maji mengi, mimi sina maji mengi. Maana nawajua nyinyi mlivyo na akili mbovu. Okay? Kwa hiyo mimi kama nina chupa nyingi za maji, bora hiyo. Kwa hiyo kama nina chupa nyingi na hapana, na juice nyingi, hata juice bado ni mbaya. Akili yangu ni mbovu. Ngoja nitumie mic, okay? Kwa hiyo mimi kama nina mic nyingi, hizi mic kwangu hazina thamani kuliko pesa. Kwa hiyo nikikwambia wewe, kwa wewe tuseme hauna mic, nikisema nakuuzia hii mic kwa shilingi 100,000. Wewe ukija kununua hii mic, utakuwa in that context unakuwa unachukulia kwamba hiyo 100,000 yako ina thamani ndogo kuliko hii mic nayokupatia. Huenda kwa jinsi ambavyo hii mic itakusaidia, kwa changamoto ambazo hii mic itakusaidia kutatua, kwa burudani ambayo hii mic itakuletea, kwa jinsi ambavyo itakuongezea pesa kwenye biashara yako, hii mic unaona kwamba ina thamani kubwa sana kuliko hiyo 100,000. Kwa hiyo ina maana mpaka hapo thamani ya kitu ni subjective. Yaani mimi naweza nikaenda airport nikanunua maji tuseme ya shilingi 20,000 ambayo ni kachupa kadogo. Alafu mimi nikawa naona ni sawa. Aya, alafu nikasema tena nikasema kwamba haya maji mbona kwamba wamepunguza bei sasa hivi. Sababu si unajua tena. Mimi si ndio Diamond kwenye haya mambo. Lakini kuna mtu mwingine anakutana na maji yale yale na hawezi kuyanunua hata kwa buku, kwa sababu kwa huo muda, kwa hiyo context, value inakuwa ni subjective, ipo kichwani mwa mtu. Ni kama demu kusema mimi ni mrembo sana, lakini mtu mwingine anamwangalia anasema wewe sio mrembo hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu thamani ya kitu ipo ndani ya jinsi mtu anavyoona, perspective ya mtu. Okay? Sisi tumeelewana? Naomba tuwe tumeelewana hapo. Okay? Ni kwa mfano mtu mwingine anasema sisi tumeendelea sana, ila mtu mwingine akiangalia anasema hamjaendelea hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo thamani ya kitu nayo iko hivyo hivyo, ni subjective, ni kitu ambacho ni jinsi unavyoona wewe. Wewe unaweza kuwa unaona kitu kina thamani, mtu mwingine anaona hakina thamani. Hiyo point ni muhimu sana na tutakuja kuirudia baadaye, ikumbuke vizuri. Okay? Kwa hiyo thamani ya kitu ni subjective. Na ili mtu akupatie pesa yake, inabidi umpatie kitu ambacho yeye anakiona ni cha thamani zaidi kuliko ile pesa, ili yeye akupatie pesa. Okay? Hapo tumeelewana. Sasa njia rahisi ya kugundua kwamba hichi kitu kina thamani kwa mtu ni kugundua changamoto ambazo yule mtu anazo na kutumia kile kitu ambacho unaenda kumuuzia kumtatulia changamoto. Okay? Kwa mfano let's say wewe unatengeneza video mtandaoni, alafu mimi nikakwambia kijana, kwa kuwa unatengeneza video zako na zina quality ya audio yako ni mbovu, mimi nataka nikusaidie uweze kupata audio quality kubwa, kwa sababu ukipata audio quality kubwa watu wengi watakuwa una retain watu vizuri kwenye kuangalia video zako, na kutokana na hivyo utapata mauzo zaidi na watu watakusikiliza zaidi na biashara yako itakuwa kubwa. Kwa hiyo nataka nikuuzie hii mic. Umeona? Hiyo ni tofauti na mtu akikufuata akisema, oh, nunua hii mic mwanangu, hii mic 100,000, 100,000, mtoka hapa. Alafu mtu mwingine akaja akwambia sikiliza. Umeona? Hapo ninamfanya mteja aunganishe kitu unachomuuzia na thamani atakayoipata kutokana na hicho kitu. Hiyo point ni very very important. Okay? Kwa hiyo hiyo tumemaliza. Twende kwenye sehemu ya pili. Okay? Kwenye kuuza. Okay?
Kuuza kitu. Ukiwa unamuuzia kitu mtu na hizi points zitafanana, ni kama nazigusanisha tu. Okay? Kama jinako gusanisha. Okay? Kuuza kitu kwa mtu ni kugusanisha, yani nimepata sehemu, yani ni kugusanisha hicho kitu unachomuuzia na thamani ambayo yeye ataiperceive au na changamoto alizonazo. Ndio kumuuzia mtu kitu. Okay? Watu waga wanashindwa kuuza kwa sababu hawajui kugusanisha kitu na changamoto au thamani atakayoipata mtu kwa kutumia hicho kitu, au changamoto ambayo hicho kitu kitamsaidia kutatua. Hivi vitu utakuja kuvielewa baadaye tunavyoenda. Dakika ngapi? Na dakika 16 sasa. Okay? Za kuelezea jambo linalofuata. Sasa kama wewe ni kijana na una degree au una ujuzi fulani ambao wewe uko nao, ambao unahisi kwamba wewe ndo peke yako uko nao na hakuna mtu mwingine anayekuzidi kwenye huo ujuzi. Kwa mfano mimi najua, mimi nimesoma marketing, of course. Mimi na degree ya uchumi kilimo na kilimo biashara kutoka SUA na sijaajiriwa. Lakini nina skills za marketing na skills za kuuza, lakini nina skills nyingine nyingine ambazo nimejifunza mwenyewe, okay? Psychology na vitu gani vingine, kelele kelele nyingi. Okay? Kutokana na hiyo milkshake ya huo ujuzi ambayo niko nayo, ninaangalia, okay, kwa huo ujuzi nilionao ni kundi gani la watu kwenye jamii naweza nikawasaidia kutatua changamoto zao kwa kutumia huu ujuzi nilionao. Okay? Hiyo kitu ni muhimu. Kwa hiyo ujuzi utakusaidia wewe kuwatatulia watu changamoto bila kuwauzia bidhaa physical. Kwa sababu unavyouza kitu unaweza ukauza bidhaa au ukauza huduma. Okay? Sasa hizi bidhaa na huduma ukizitumia kwa huo mfumo wa kuwasaidia watu kutatua changamoto zao, utakuwa unauza kiurahisi, kwa sababu watu wote wana changamoto. Mtu yote anayetaka kununua kitu ni kwamba kuna changamoto anajaribu kutatua kwa kutumia hiyo bidhaa. Sasa ili utengeneze thamani na yeye aweze kukupatia pesa, inabidi ugusanishe hicho kitu ambacho unaleta sokoni na changamoto alizonazo. Sio tumeelewana? Naomba tuwe tumeelewana. E Bwana Jehova Shama, ambaye waga unatajwa sana kwenye nyimbo za Rose Muhando, na kwamba msaidie huyu kijana aelewe hii point, kwa sababu hii ni point muhimu sana na itamsaidia kutengeneza pesa. Basi tu bado hajui. Naomba umbariki, umguse. Hutaki kuguswa na Mungu, si ndio? Hutaki Mungu akuguse kwa sababu wewe eti wewe ni mwanaume, si ndio? Ah, okay, haina noma. Kwa hiyo ujuzi wako ulionao, hiyo degree yako unaweza ukaibadilisha kuwa biashara. Na unawezaje kuibadilisha kuwa biashara? Ndio sasa hizi dakika 14 zilizobaki, naomba unipe masikio yako nikufundishe au nikuelezee kama unajua jinsi ambavyo unaweza ukabadilisha ujuzi wako kuwa biashara. Okay? Na sitaki nikudanganye. Mimi nina madarasa yangu, kwa kuwa ninafanya marketing, nina madarasa yangu ambayo nimetengeneza ya kuwafundisha watu namna ya kubadilisha, namna ya kutangaza biashara zao, namna ya kuanzisha biashara zao mtandaoni. Lakini hapa nataka nikupe hints ili ujue vitu gani ambavyo unaweza ukafanya. Okay? Sasa naomba tuanze. Nimetengeneza modo moja kwa kuwa nimefanya kazi ya marketing kuanzia 2019 mpaka sasa hivi, na nimefanya kazi na taasisi kadha wa kadha pamoja na wafanyabiashara ambao mpaka sasa hivi ni business partners wangu wengi sana. Na nataka nikufundishe unawezaje kubadilisha ujuzi wako kuwa biashara. Kwa sababu huwezi kuja eti kisa wewe umesoma labda uchumi kilimo, mimi nimesoma uchumi kilimo. Kisa nimesoma uchumi kilimo siwezi kuja nikaanza kusema mimi nimesoma uchumi kilimo, kwa hiyo nataka mtu yote anayetaka ujuzi wa uchumi kilimo anyanyue mkono. Huwezi kufanya hivyo. Kuna namna inabidi ujiposition, yani ujiposition kiasi kwamba mpaka soko lenyewe likikuona lijue huyu ndo mtu wetu. Sasa unawezaje kujiposition? Sasa nimegundua hiyo modo moja. Hiyo modo moja, naita modo. Huo mfumo au hiyo strategy moja. Hii ni strategy ambayo nimeiunda for all of this time. Hii strategy ninaita MPMT plus. Okay? MPMT plus. Hii MPMT plus nimezipa hizi hatua tatu majina za wewe kupitia kubadilisha ule ujuzi wako kwa biashara. Na Hauhitaji capital, hauhitaji pesa, hauhitaji kianzio chochote cha pesa. Unachohitaji tu ni muda. Na ngoja nikwambie, najua utasema, "Ah, mimi nataka pesa sasa hivi." Lakini hata hivyo huwezi kupata pesa sasa hivi. Lakini ukienda polepole ukaacha muda ufanye kazi yake, lakini wewe ukafanya vitu ambavyo inabidi uvifanye sasa hivi, na kuhakikishia ndani ya miaka 2 utakuwa na biashara ambayo inakuingizia pesa nzuri kuliko watu ambao wameajiriwa. Niamini mimi. Okay? Kama utapenda hii video, tafadhali sana, mimi nakuomba, mimi niombaomba kwenye hii sekta, nakuomba sana usubscribe kwenye hii channel. Click hiyo subscribe button, kuna kikengele hapo, click kwenye hicho kikengele. Lakini pia share hii video na marafiki zako ambao unahisi kwamba watajifunza kitu chochote. Lakini pia baba yangu akija kaona hii video atasema, "Ah, kijana huko yuko mtandaoni, amejitahidi sana siku hizi, bora hajaajiriwa, yuko huko mtandaoni anafundisha watu." Atajisikia vizuri sana huko akiwa baa anapiga story na marafiki zake. Sasa tuongelee hii strategy, okay? MPMT Plus inasimama kwa ajili ya hii acronym inayowakilisha vitu vifuatavyo. Nimeunda hatua ambazo utapitia katika kubadilisha ule ujuzi wako kuwa biashara halisi. Nimeziweka katika hatua nne. Hatua ya kwanza nimeita meditation stage. Usijali, hautoenda India kwanza kufanya hivi. Of course unaweza ukafanya, ni vizuri kufanya, lakini hii meditation stage ni hatua ambayo unachambua hiyo idea yako, unachambua hiyo degree yako, okay? Unamchambua mteja wako na unamchambua mshindani wako. Ngoja nirudie hapa, naomba tukubaliane. Kwenye meditation stage unachofanya ni unachambua hiyo degree yako, unarudi kwenye website ya chuo ulichokisoma, kama utataka kutumia degree yako kufanya biashara obviously. Lakini kama kuna ujuzi ambao uko nao, kwa mfano mimi nilikuwa na ujuzi wa graphics design, sasa hivi nimetransform huo ujuzi, sasa hivi nafanya digital marketing. Kwa hiyo mimi nilijifunza hivi vitu vyote kwa hichi kipindi chote. Kwa hiyo nilikuwa ninajua napoelekea technically. Okay? Lakini kwenye meditation stage, this is what you are going to do, my friend. The first thing unachobidi kufanya, utachambua hiyo degree yako. Utaenda kwenye website ya chuo chako kama unataka kutumia degree yako au kama una huo ujuzi tayari, obviously. Utachambua huo ujuzi ulionao. Utaangalia, je, ni skills gani hiyo degree ilikupatia? Kwa mfano mimi nimesoma Agricultural Economics and Agribusiness, Bachelor of Science. Ni Bachelor of Science. Oho, kuna mtu anasema, "Wewe umesoma kilimo." Ndio, lakini ni Bachelor of Science. Okay, unaangalia hiyo Bachelor of Science yako au Bachelor of Arts yako, ni ujuzi gani au ni knowledge gani uko nayo ambayo hiyo knowledge ni muhimu sana kwa watu wengine. Okay? Au ni skill gani ambayo uko nayo ambayo ni muhimu kwa watu wengine? Mimi nimefundishwa accounting. Kwa hiyo naweza nikaamua leo nianzishe biashara ya accounting, niwafundishe wakulima accounting, jinsi ya kuaccount kwa ajili ya uchumi wa biashara zao, kutunza finances za biashara zao, kutengeneza balance sheet, kutengeneza trading and profit and loss account, kujaza ledger, kutunza nanili za finances za biashara zao. Naweza nikaanza hicho kitu. Okay? Usijali, na najua utasema kwamba, "Ah, hicho kitu naweza, lakini bado nishasahau." Unakimbia step, unakimbia step. Wewe usijali. Hapa wewe nisikilize tu. Kwa hiyo hiyo hatua ya kwanza unachambua hiyo degree yako ilikupa ujuzi gani. Huenda vitu ushavisahau, it's perfectly fine. Yaani huwezi ngoja nikuelezee. Yaani kama umeshasahau vitu, it's okay. Yaani kama umesahau vitu ina maana ulikuwa sio muhimu kuvikumbuka. Si ushapita hicho kipindi, forget about kwamba umeshavisahau. Kama hakuna sehemu utavitumia, ndio maana ulivisahau. Okay? Sasa kama kuna sehemu utavitumia, nitakuonesha kitu cha kufanya. Tulia kwanza. Kwa hiyo hiyo ndo nanili, utachambua kwanza hiyo degree yako. Utamchambua mteja wako. Okay? Utamchambua mteja wako. Mteja wako utamchambuaje? Utaangalia, okay, ni watu gani ambao wanahitaji ujuzi wako au wanahitaji hiyo skill yako. Ni watu gani huko sokoni? Wanafanya nini? Wanapenda nini? Wanaishi wapi? Wanafanya vitu gani? Wanatumia simu gani? Wanatumia mitandao gani? Vitu vyote inabidi tuvichambue, tuvifahamu. Okay? Na hii kazi waga ninafanya pamoja na wale watu ambao ninafanya nao coaching, ambao wako kwenye coaching program yangu. Lakini pia ambao wako kwenye madarasa yangu nawafundisha namna ya kuwafanya wao wenyewe. Wakihitaji msaada wangu, of course, wananilipa mimi kuwasaidia au kufanya hivi vitu pamoja na wao. Okay? Na Ukishamaliza kumchambua mteja wako, utamchambua competitor wako. Competitor wako ni nani? Mshindani wako. Mshindani wako ni mtu ambaye anafanya kama wewe unavyofanya. Okay? Mshindani wako ni mtu mwingine ambaye huenda ashaji-establish au kwa sababu kuna aina tatu za competitors. Kuna mtu ambaye ni direct competitor ambaye yeye anafanya kama wewe unavyofanya. Huyo ni direct competitor. Indirect competitor ni yule mtu ambaye kwa mfano mteja wako anaweza akanunua bidhaa, huduma kwako au akanunua kwa yule mtu mwingine na akatatua changamoto ile ile, lakini hizo huduma hazifanani. Okay? Sijui unanielewa? Kwa mfano unaweza ukaenda kwa mchungaji Tony Kapola au ukaenda kwa mganga wako. Kote kote unaweza ukahisi kwamba wewe umetatua changamoto, placebo effect. Okay? Kwa hiyo hao ni direct na indirect competitors. Okay? Alafu kuna future competitors. Unaweza ukaangalia, je, kwenye hii sekta kuna watu wengine wanaweza wakaja wakafanya, kuna nafasi, kuna uwezekano mimi nikaanzisha hichi kitu. Kama kipo ujue kuna mtu mwingine anaweza akaja akafanya. Kwa hiyo ni bora ufanye kama unahisi kwamba kuna future competitors wanaweza wakaja au watu wengine kesho na kesho kutwa wakaanzisha biashara kama hiyo. Okay? Ukishachambua hapo unakuwa umefanya vizuri sana, umefanya hatua ya kwanza ambayo ni nzuri sana. Hongera. Okay? Safi sana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili nimeita professionalization stage. Hii ni hatua ambayo unafanya kazi kubwa ya kuangalia gaps zilizopo kati ya ujuzi ulionao na ujuzi ambao unahitajika sokoni, au taarifa za kiindustry au industry, za kiindustry. Ngoja nitumie hilo neno, kama hujui tafadhali Google au nini. Taarifa za kiindustry, najua unajua. Unisamehe sana. Taarifa za kiindustry ambazo wewe uko nazo versus zile ambazo ziko sokoni. Sasa ndo hapa ambapo unajikuta una consume. Kwa mfano mimi nilikuwa na mimi ni mpenzi sana wa psychology, of course. Nilijikuta na wakati nataka niwe mwana saikolojia wa kujitengeneza mwenyewe kwamba mimi ni mwana saikolojia, nianze kubishana na watu vijiweni kuhusu saikolojia. Kwa hiyo ilibidi niende nikamsome Jung, niende nikasome philosophy, niende nikasome sijui nini, nikasome hivi vitabu kama vya huyu jamaa John Hogan, nisome Choice Theory. Kuna hichi kitabu kingine hapa, Choice Theory. Kuna vitabu vingi hapa ambavyo naweza nisikuoneshe, Choice Theory sijui nini. Hivi vitu vyote ni kwenye hiyo hatua ya pili ambayo nimeita professionalization stage, au unaweza ukaita professorization stage, kwamba unajibadilisha wewe hapo ulipo kutoka kwenye kuwa fara kwenda kwenye kuwa profesa. Yaani unajaza ujuzi kichwani, at least unaanza kujua vitu. Sasa nataka nisiingie ndani hapa kutokana na muda, nina dakika 4. Okay, bado nina point mbili na hatua mbili za kufundisha. Kwenye hii hatua, cha kwanza hapa nakushauri unfollow watu wote ambao ni wajinga wajinga, ambao hawakuongezei chochote mtandaoni, ikiwemo vyombo vya habari, ikiwemo watangazaji wa habari, wanaotoa taarifa. Unaweza ukambakiza labda Millard Ayo kama unamwamini, au unaweza ukabaki tu Twitter, sababu Twitter ni sehemu ambayo utapata habari kila siku kwenye timeline yako bila kutaka, lazima uzipate hizo habari. Unaweza ukaunfollow watu wote ambao wanakudistract, wanakuondoa kwenye focus, wanakuondoa kwenye nini, ukabaki na wale watu ambao unaweza ukajifunza kwao, wanaongea vitu vya maana au wanatoa point au sijui, yani utajua mwenye naongelea kuhusu industry yako. Kwa mfano kama mimi ninapenda psychology na ninapenda marketing na napenda technology, kwa hiyo nimewafollow watu specific kwenye hiyo field. Okay? Kwa hiyo hiyo na nini ni muhimu sana. Ukishamaliza pale utaenda ndani ya hiyo professionalization stage unaanza kutengeneza uandishi wako, au unaanza kuandika vitu ambavyo unaweza ukaleta kwa watu au ukaleta kwa wale wateja wako ukawafundisha. Okay? Kwa sababu ukiwafundisha kitu ndio wataanza kuona okay, kumbe tunataka ujuzi wa hichi kitu na tunahitaji msaada kwenye section fulani. Kwa mfano nimeongelea mwanzo kwamba mimi naweza nikasema nataka kuwa accountant labda wa wakulima. Naweza nikaanza kuwafundisha umuhimu wa kutunza taarifa za matumizi, taarifa za mapato, taarifa za vitu wanavyonunua, vitu vilivyoharibika, kufanya inspection, kureview, kufanya analysis ya vitu na nini. Alafu hiyo kitu ninachowafundisha mwisho wa siku watakuja kujua umuhimu wa wao kugundua Kutengeneza yale ma balance sheet, ma profit and loss account ambayo ndo nitawaambia sasa hiyo kitu naweza nikafanya na nikakusaidia. Sasa ili nikusaidie kufanya nipigie namba yangu ya simu, gharama yangu huduma zake ni 200,000 kwa mwezi na nitakusaidia wewe kuweza kusave gharama, kwa sababu usipofanya hivyo unajikuta umepoteza pesa. Mali bila daftari huisha bila habari, something like that. Okay? Kwa hiyo unatumia ule ujuzi ulionao, unawaonesha problem na unawaambia kwamba wewe ndo una solution. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo ndo professionalization stage. Na kwenye hii professionalization stage ndo unatengeneza strategy yako ya kutengeneza content, kwa sababu tayari ushapata ujuzi zaidi, ushajifunza vitu, ushasoma. Ndio hapa nakwambia sikiliza podcast, tafuta vitabu huko Google, kuna strategies nitakufundisha za kama ukijiunga kwenye madarasa yetu, which kama ukitaka kujiunga kwenye madarasa yetu tafadhali kuna link nitakuachia kwenye comments au kwenye description hapo, click hiyo link itakuleta kwenye WhatsApp yangu, utajiunga kwenye madarasa yetu. Kwa hiyo nakimbizana na muda jamani, na dakika moja, okay? Utajiunga kwenye utatafuta makundi ambayo mna discuss vitu vya maana, utaangalia kwenye industry yako ni vitu gani vya muhimu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili ambayo nimeita professionalization stage. Hatua ya tatu ni monetization stage. Okay? Kwenye hii monetization stage kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaingia ndani kuviongelea, lakini kutokana na muda nataka niviendelee faster. Cha kwanza, unaweza ukawasaidia watu kutatua hiyo changamoto kwa kufanya something technical. Kwa mfano, mimi kwa mfano naweza nikasema okay, nawatengenezea labda mfumo wa wao kutunza taarifa au labda mapato na matumizi ili waweze kutengeneza balance sheet mwisho wa siku, au pia nawasaidia wao nakuwa nawajazia hizo data, wananipigia simu, wananitumia na wajazia kwenye reja zao. Mwisho wa siku mimi nakuwa kama accountant wao, wanakuwa wananilipa kwa mwezi. Okay? Au pia naweza nikatafuta njia nyingine za kupata pesa kutoka kwao. Kwa mfano, naweza nikawafundisha, kutengeneza madarasa ya kuwafundisha hayo huo ujuzi nilionao. Hivyo ni vitu muhimu kwa sababu Watanzania wengi tunahitaji ujuzi, tunahitaji elimu. Na hiyo itakuwa muhimu sana kwa sababu wewe utakuwa unasaidia katika kusambaza huo ujuzi, kusambaza hii elimu, kusambaza literacy timer. Okay? Kwa hiyo kuna hii T, kuna T plus hapa mwisho ambayo hatutoiongelea, lakini hii sasa ni muhimu sana. Na haya hapa ni matumizi ya technology katika biashara yako, which unaweza ukajifunza kwenye group ambalo kwenye madarasa ambayo nimeyatengeneza. Kama unataka kujiunga kwenye hayo madarasa, tafadhali click link ipo kwenye description. Lakini nakuomba tafadhali, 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 kama umeweza kupenda hii video, subscribe kwenye hii channel au like hii video, vyovyote vile share hii video na mtu mwingine. Na ndo hapa nakwambia kwamba hivyo vitu vyote utafanya bila kuhitaji mtaji. Unachohitaji ni kitu kimoja tu, ni simu yako. Bas. Yaani uhitaji hata iPhone, uhitaji hata iPhone 15, uhitaji iPhone sijui ngapi ngapi. Ukiwa na iPhone of course ni vizuri kwa sababu utaweza kutengeneza content ambazo zinavutia, lakini sio lazima uwe nayo. Okay? Kwa hiyo kisa hauna material possessions haimaanishi kwamba huwezi kufika unapotaka kwenda. Unaweza ukafika kwa sababu kokote unapotaka kwenda ni humu kichwani. Yaani hichi kitu utakuja kukigundua baadaye. Mimi nilikigundua, anajifanya na busara sana. Ndio, ndio. Okay? Yaani kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Sasa hivi ukipewa bilioni 1 sasa hivi, kitakachobadilika ni nini? Utalala. Utasema nina bilioni 1 na utapata usingizi na utalala. Kwa hiyo ina maana hakuna kitu ambacho kitabadilika kwenye mazingira ya kawaida. Kitakachobadilika ni humu. Utaanza kupata furaha, utaanza kupata furaha kwa kuwasaidia watu wengine na hiyo pesa, labda mama yako utamnunulia sijui nyumba, utamjengea, labda ndugu zako utawafanyia sijui, utawalipia ada, utajenga nyumba yako, utaoa, utafanya vitu vitu yani. Lakini vitu vyote ukishavipata tayari bado uko pale pale ulipo kimwili, lakini kisaikolojia ndo utakuwa umekuwa enlightened, utakuwa Mungu kama akakunyanyua hivi. Okay? Sasa ili hivyo vyote viwezekane, lazima utumie vizuri ile hatua ya pili, professionalization stage. Upate ujuzi zaidi, ujifunze zaidi, utaanza kuiona dunia kitofauti kidogo. Sio kwamba hauioni kitofauti kidogo, lakini sijui, unajua wanasema usiongee sana. Na mimi sitaki leo niongee sana. Okay? Kwa hiyo ndugu yangu, nashukuru sana kwa wewe kuangalia hii video. Kama umejifunza chochote, tafadhali naomba uache comment hapo ulichojifunza, au kama una swali, au kama unataka nitengeneze video specific kuelezea kuhusu kitu, tafadhali nielezee kwenye comments hapo. Mimi nina muda wa kutosha jamani. Mimi pia ni jobless. Japokuwa wateja wangu wananitafuta wananiambia Kamuhangire, Nisaidie kutengeneza hapo mbinu ya kutangaza biashara yangu mtandaoni. Na mimi nawaambia okay. Alafu nawapigia simu nawaambia, hey, biashara yako inahusu nini? Naanza kuwaelewa vizuri wateja na wachambua mpaka tunatengeneza mbinu ya kutangaza biashara mtandaoni ambayo ni robust. Jamani, Kamuhangire inatosha sasa. Inatosha. Okay? Nashukuru sana kwa kuangalia hii video jamani. Naomba uache comment hapo chini. Uache hii comment alafu usiache kushare hii video na watu ambao mtu mwingine ambaye unahisi itamsaidia. Kama unataka maelezo ya hivi vitu vyote, nitaacha PDF hapo chini kwenye comments. Yeah, nitaacha PDF kwenye comments hapo. Kwenye description actually. Click hiyo PDF na hisi unaweza kusoma hivi vitu vyote ambavyo nimekuelezea. Nitakutengenezea PDF. Ngoja nikutengenezea hii PDF kwa sababu sitaki video iwe ndefu hii. Dakika 36 inatosha, inatosha. Bye. Bye guys. See you.